Unajua kabisa mwanamke ni kiumbe dhaifu, alafu bado unamnyima hela. Uko serious na maisha? Mwanamke ni kiumbe dhaifu, bado haumpi huduma anazostahili, na akisema anakupenda unalizika kabisa, unasema yule ananipenda the way nilivyo, wewe ni baba yake. Baba yake mwenyewe ampendi hivi hivi kwa sababu alikuwa anamhudumia. Baba yake akitoka akirudi analeta chakula nyumbani, ndio maana baba yake anampenda. Lakini wewe mwanaume unafurahiaje mwanamke kukupenda kama ulivyo? Eti mimi mwanamke wangu ananipenda kama nilivyo, eh? Na akikuchiti unaanza kulalamika, baadaye unaanza kukagua simu yake, unakuwa una wivu. Unakuwaje na wivu na mwanamke ambaye umhudumii, hautoi huduma kwake? Ukishakumbuka kama mwanamke ni kiumbe dhaifu, toa huduma, mhudumie, atakupenda, atakujali, atakuheshimu. Mwanamke anaweza akakupenda za wewe ulivyo, lakini kuna muda inafika anakuchoka. Yaani kama kuna mwanamke uko naye hapo haumpi huduma na umekaa naye hapo sasa hivi, atakuchoka muda wowote huyo mwanamke. Mhudumie, mpe hela. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Tumia masaa 6 kila siku kumwambia nakupenda, kwa sababu huwa wanasahau, wana mambo mengi kichwani, wana watu wengi wanaowatongoza. Haya, mfano wewe uko na huyo mpenzi wako umhudumii, naenda namwambia mimi nampenda, atabaki kwako. Haya, hebu niambie, mapenzi au pesa, unachagua nini? Hapa weke mapenzi, hapa weke pesa. Mimi msiniletee hizo upumbavu wenu eti mniambie mapenzi au pesa nichague kitu gani. Mimi hapo nitachagua pesa tu, chapaa hankala. Sasa wewe unataka mwanamke wako aendelee